Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe 21 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 4 mwaka 2018, ikiwa ni Jumamosi nzuri kabisa hii hapa ya Sabato, nikukaribishe moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa tunakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati mimi nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia sakata la trilioni 1.5, bunge la katisha kipindi cha maswali kuruhusu kauli ya serikali. Rais Magufuli amuuliza CAG katibu kama fedha zimeibiwa. Alafu anakuambia hapa mpenzi mtazamaji, DPP anawa mikono jalada la Aquilina. Pia anakuambia Nape amefanikiwa kudhihirisha sura zake nne kiuongozi. Pia nakwambia maelezo ya mashahidi ya kubaliwa kesi ya bilionea Msuya. Alafu anakuambia JPM azungumzia mabadiliko ofisi ya AG pamoja na DPP. Ukija kwa juu hapa mpenzi mtazamaji, anakuambia Afrika Kusini kwa chafuka, rais akatiza ziara Uingereza, Masogange afariki dunia Dar es Salaam. Pia anakuambia Alikiba afunga ndoa, Diamond ahaha kujinasua katika mikono ya dola. Ukurasa wa 16 unaweza kukutana hii hapo habari. Ukiligeuza ilo gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma, anakuambia Yanga ya ipa Simba pressure kwa Lipuli FC, Arsenal Wenger mwisho wa enzi. Pia nakwambia vigogo vya itesa Yanga makundi CFC. Pia nakwambia Dilunga apiga mbili Mtibwa fainali. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo za michezo pamoja na burudani. Nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, sio gazeti jingine, ni gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ni gazeti la Nipashe. Nipashe hapa katika kurasa zake za mbele kabisa mpenzi mtazamaji, anaonekana huyu hapa Rais JPM mpenzi mtazamaji akiwapisha majaji hapo, anakuambia JPM afunga mjadala trilioni 1.5 ripoti ya CAG. Makonda atangaza msako watu waliotelekeza watoto. Hapa anakuambia pigo Jamhuri kesi ya bilionea Msuya, Benki ya Dunia yajitosa kukabili mafuriko Jangwani. Pia nakwambia JPM awashangaa mawakili. Alafu nakwambia familia ya mshangaa Ndugai, taarifa matibabu ya Lissu. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za mbele hapa mpenzi mtazamaji. Hapa nakwambia Simba Lipuli umakini zaidi. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia Simba pamoja na Lipuli umakini zaidi. Matola apania kuwaduaza Msimbazi walio kwenye kesi ya kusaka taji la bara. Wanakuambia Masogange afariki dunia mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia Yanga yaifuata Mbeya City kibabe. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe katika kurasa zake za nyuma. Ni kamati Mtanzania hapa mpenzi mtazamaji, Mtanzania wanakuambia JPM aibuka sakata la trilioni 1.5, Zitto asema kama serikali ina uhakika hoja hiyo haipo basi impeleke mahakamani. Pia nakwambia jalada la Aquilina lafutwa, mkurugenzi mkuu wa mashtaka asema hakuna muuaji. Pia nakwambia Lissu Ndugai si mkweli. Anakwambia Marekani wakwepa mstari mwekundu wa Urusi. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Alafu kwa juu hapa nakwambia tanzia vyuma nyuma ya pazia kifo cha Agnes Masogange. Ukurasa wa 9 unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia bosi usalama ahamishwa, askofu atuhumiwa kwa mauaji ya ndugu yake. Ukigeuza katika kurasa za nyuma gazeti la Mtanzania nakwambia Wenger akubali kuondoka Arsenal.
Pichani hapo namuona Wenger mpenzi mtazamaji, afu nakwambia Simba kuendeleza rekodi ligi kuu. Afu kwa juu hapa nakwambia Tottenham watalipiza kisasi kwa Man United. Ukurasa wa 23 mpenzi mtazamaji, unaweza kukutana hiyo hapo habari katika gazeti hili hapo la Mtanzania. Sasa nikamate Uhuru. Uhuru wanakuambia JPM amtolea uvivu Zitto, vigogo NCU kortini. Wastaafu shirika la Posta Afrika Mashariki watakiwa kuwa na subira. Majambazi ya ua Kisarawe. Pia nakwambia mambo yawekwa hadharani bungeni. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru. Kwa juu hapa nakwambia mwanafunzi alazimishwa kuolewa. Ukigeuza kwa nyuma nakwambia Masogange afariki, PSG yaichokoza Real Madrid. Pia nakwambia Boko kulipua Iringa, bye bye Wenger. Pia nakwambia tupo wakati draw ya kafi inafanyika leo, wanakwambia tupo tayari kupambana na yeyote Yanga. Kuchomoa moja Ethiopia, kutua leo kwa pipa Mbeya. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma mpenzi mtazamaji. Nikamate sasa hii hapa Sauti ya Watu, wanakuambia ni Tanzania Daima. Wanakuambia trilioni 1.5 za vuruga nchi. JPM ataka wazushi wakamatwe. Zitto atoa msimamo mkali Chadema. Kafu wapigilia msumari wa moto. Pia anakuambia Lissu ahoji Spika Ndugai alitaka nife. Pia anakuambia serikali ya banwa kuruhusu maandamano ya CCM. Afu pia anakuambia hapa aliyemuua Aquilina hajulikani, DPP afunga jalada. Kifo cha Agnes Masogange chashtua wengi. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia buriani Agnes Masogange, Mobeto Diamond mambo ni moto, Simba lipuli ni kulipue. Simba anakuambia lipua ni kulipue. Pia anakuambia Yanga Sport Club wanakwepaje Waarabu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Moja kwa moja nikimbilie katika gazeti hili hapa la Udaku mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Risasi. Risasi wanakuambia huu ndio ndani ugonjwa uliomuua Masogange, alikuwa asherekee birthday yake kesho kutwa. Bongo Movie, Bongo Flava kwa zizima Woyo azimia. Afu ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti la Risasi zimetawala picha tu za huyu hapo Masogange. Anakuambia mastaa wamlilia Agnes Masogange, washindwa kuamini, kila mmoja atoa lake la moyoni. Sasa nikapate magazeti ya michezo, nikianza na ile hapo Mwanaspoti wanakuambia Wenger atema mzigo Arsenal, Yanga yaitisha Simba Sport Club, kocha achimba mkwara yaibeba TFF Mbeya mzuka. Pia nakwambia cheki utamu wa harusi Alikiba, siri ya kifo cha Masogange. Ukiligoza katika kurasa za nyuma gazeti hapa la Mwanaspoti wanakuambia Mourinho njia panda kwa Sanchez. Kwa Sanchez mpenzi mtazamaji, Mourinho ni njia panda. Moja kwa moja nikamate mpenzi mtazamaji gazeti hili hapa la michezo pia mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma kabisa ambao tulikuwa tumeshalisahau hapa ni gazeti la Nipashe hili hapa, nakwambia Yanga yaifuata Mbeya City kibabe. Pia nakwambia hapa sijawahi kuifikiria Bayern. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma kabisa za michezo mpenzi mtazamaji, ambazo ndio zinakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo nzuri kabisa hii hapa ya Jumamosi nzuri ya Sabato, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, pia kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze tu ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema na Jumamosi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.